Ya Baringo, mashambulizi ya kijangili yamewaacha wakazi wengi wakiwa na hofu, hasa kufuatia wimbi la mashambulizi la hivi karibuni ambayo yameangamiza watu takriban 6. Hii leo viongozi kutoka kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali kumaliza mashambulizi haya na ujangili. Hili likijiri siku moja tu baada ya chifu kuuliwa Chebilat, eneo bunge la Tiaty. Sheila Chelangat na taarifa hiyo kwa kina.
Juma lililopita, kaunti ya Baringo ilishuhudia mfululizo wa mashambulizi kutoka kwa majangili. Ijumaa iliyopita, chifu wa eneo la Loruk aliuawa katika eneo la Chebilat wakati walipokuwa wakiendeleza operesheni ya kurejesha zaidi ya mbuzi na kondoo 70 walioibiwa katika kijiji cha Ng'aratuko.
Huyo mtu aliuawa na bunduki ya serikali, sio bunduki ya bandit. In the presence of police officers.
Kati ya tarehe 20 na 22 Machi, mashambulizi mengine yalifanyika katika kaunti za Baringo na Samburu yakisababisha vifo vitatu eneo hilo. Hili likizidisha hofu ya kurejea kwa majangili humo.
Unajua mtu ako na risasi nyumbani na bunduki. Huyo sio mtu anachungia hiyo bunduki ya kupika ugali. Hiyo ni adui ya maendeleo.
Katika ibada ya maombi hii leo, viongozi walitaja kuwa eneo hili limezidi kubaki nyuma kimaendeleo kufuatia mashambulizi haya ya mara kwa mara.
Ile pesa ambayo tumeweka kwa hii eneo ya Baringo mingi iko Tiaty, lakini yote inaenda kwa askari na marisasi. Hiyo pesa tukipendua inaweza tujengee mashule ambayo tunaitisha kila siku, inaweza hata kufungua viwanda hapa.
Amani ndio itafungua kila kitu. So hakuna shortcut, lazima tudumishe amani hapa.
Tayari operesheni ya kuwatafuta majangili hao imeanzishwa, huku wakazi hii leo wakipewa uhakikisho kuwa serikali itapambana vikali na majangili hao ili kukomesha mashambulizi zaidi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.